Mbalimbali humu nchini limeanza kutekelezwa huku baadhi ya wanafunzi waliofika shuleni kwa kutojua wakirejeshwa nyumbani.
Na vyuo vikuu kwa upande wake vimetoa agizo kama hilo, huku watakaolazimika kuendelea na masomo yao basi watafanya hivyo kupitia mitandao au simu zao za mikononi.
Baadhi ya wanafunzi walioonekana kutokuwa na habari ya agizo la rais la kufungwa kwa shule walionekana kuelekea shuleni Homa Bay na Migori. Wanafunzi hao hata hivyo walirejeshwa nyumbani.
Sasa tumeambiwa tuende tukae nyumbani, wala tusisahau na kusoma, tubebe vitabu, maanake hatujui siku yenye tutaambiwa turudi shule.
Hatukupata mwalimu hata mmoja. Tulienda huko alafu mwalimu mkuu akakuja akatuambia eti inafaa tuende nyumbani.
Huko Mombasa, wanafunzi wa shule za msingi ya bweni za St. Augustines na Ganjoni waliruhusiwa kwenda nyumbani kufuatia agizo la kusitishwa kwa masomo kwa hofu ya korona.
It's very disappointing, though there's nothing we can do about it, but it's good to stay safe.
The children are preparing for KCPE. Now, they've been inconvenienced, but still hatuwezi kataa kwa sababu it's an emergency.
Hivi leo, Wizara ya Elimu imetoa maagizo yanayohusiana na kufungwa kwa shule kwa muda usiojulikana kama njia ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Wazazi wameelezwa kwenda kuwachukua watoto wao shuleni, huku mabasi ya shule yakitarajiwa kuwafikisha wanafunzi katika vituo vya karibu au hata makwao. Vyuo vikuu navyo vilionekana kusalimu amri kuepusha matukio yote ya maambukizi. Chuo Kikuu cha Nairobi, Daystar na St. Paul's ni miongoni mwa vilivyofungwa kwa muda usiojulikana.
We had exams even scheduled this morning. We had to call them off. We intend to review our workflow with a view to allowing and facilitating staff in uncritical areas to undertake their duties from home. In the intervening period, every member of the University of Nairobi community is advised to follow the guidelines as regularly issued by the government.
Wanafunzi katika vyuo hivyo wanaofanya tasnifu wametakiwa kuendelea kuwasiliana na wahadhiri wao kupitia simu na mitandao. Vyuo vikuu vinatarajiwa kusitisha shughuli zote na kufungwa rasmi Ijumaa wiki hii. Sharon Baranga, NTV.